Bana, weekend imemalizika vizuri na tumeweza kushuhudia makubwa zaidi kwenye mechi mbalimbali, makubwa jinga weekend pia tumeweza kuyajua kama ilivyo kwa upande wa Arsenal, Bayern Munich, Liverpool, Simba, Young Africans na timu nyingine kubwa ambazo zimechezea kichapo weekend hii. Haya yote ni makubwa jinga ya weekend hii ambayo imemalizika. Wanaume wa kweli ambao wamepambana, hususan ambao wanaopeperusha bendera ya Tanzania wiki hii tuwapongeze Azam FC pamoja na Singida Black Star. Ukweli ni kwamba wamefanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa tunawazungumzia Azam FC ambao wameshinda pia katika mchezo wao wa siku ya jana wakiwa na Nairobi United pale nchini Kenya, tena wakiwa ugenini wakafanikiwa kuweza kuvuna alama tatu, na Azam FC wanashinda mechi yao ya kwanza ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi 3 hivi sasa katika michezo mitatu ambayo wamecheza. Wako nyuma ya Maniema Union pamoja na Wydad Casablanca. Wydad Casablanca anaongoza kundi B ambapo wao wana pointi 9. Union Maniema wao wana pointi 6. Sasa kwa upande wa Azam FC, mtu ambaye anapaswa kumwombea mabaya na kuhakikisha kwamba anaendelea kupambana ili kuweza kuona kama ana uwezo wa kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo fainali, basi ni Maniema Union ya DRC Congo, ambapo hawa Maniema tayari wana alama 3 ambazo walizipata dhidi ya Azam FC. Sasa Azam wanapaswa kuhakikisha kwamba wanapata alama 3 dhidi ya Nairobi United, lakini alama 3 pia dhidi ya Maniema Union ili waweze kufikisha pointi 9, alafu pointi zingine watajua watapambanaje kuhakikisha kwamba walau at least wanafanikiwa kufuzu kwenye hatua ya robo fainali, japo haitakuwa ni nyepesi, lakini pia pongeze kwa Azam FC namna ambavyo wamefanikiwa pia kushinda mechi yao ya kwanza ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hawa wameiheshimisha nchi kutokana na namna ambavyo walikuwa hapo ugenini, lakini pia wakafanikiwa kuweza kupata matokeo. Timu nyingine ambayo pia tunapaswa kuwapongeza vizuri kwenye wiki endi wamefanya vizuri wakaipeperusha bendera ya Tanzania ni Singida Black Star. Hawa wazee wa kugawa wachezaji bure kwenye vilabu vikubwa vya Kariakoo. Hawa hawajulikanagi hapa kwenye wachezaji wanataka nini. Manake wamekuwa wakigawa zile silaha zao, sasa wanashindwa kuzitunza silaha zao. Lakini jana tuwapongeze, wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Otoho. Moja kati ya mechi ambayo walikuwa nyumbani Singida Black Star pale kwenye dimba la Amani Zanzibari, wakafanikiwa kuweza kubakisha alama 3 na kufikisha pointi 4. Manake walikuwa na pointi 1. Hivyo wamefanikiwa kufikisha pointi 4 kwa hivi sasa, na Singida Black Star wao wako nafasi ya tatu kwenye kundi C, wakiwa nyuma ya Belouizdad ambao wanaongoza kundi hili wakiwa na pointi 6, lakini pia Stellenbosch ambao wao wako nafasi ya pili wakiwa na pointi 4 pamoja na Singida Black Star wao wakiwa na pointi 4. Otoho ni nafasi ya 4 wakiwa na pointi 3. Ukitazama ili kundi bado lipo wazi kabisa, manake anaongoza kundi ana pointi 6, wanaomfuatia wana pointi 4 ambao ni Singida Black Star pamoja na Stellenbosch, lakini Otoho yana pointi 3, maana kwamba ni gepu ya pointi chache kabisa kuweza kumkutia Belouizdad. Ili kundi bado liko open, mechi ambazo zimebaki ni 3. Singida anaweza akafanya lolote lile akafanikiwa kwenda kwenye hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bana, hawa wanastahili pongezi Azam FC pamoja na Singida Black Star. Weekend hii wametuheshimisha kweli kweli Tanzania baada ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, sio kama wale wakubwa. Hawa wakubwa ni majinga ya weekend, japo mziki wao kweli ulikuwa ni mzito. Mmoja alikuwa na kibarua dhidi ya bingwa wa kihistoria wa bara la Afrika Al Ahly. Mwingine alikuwa na kibarua dhidi ya Esperance de Tunis, moja kati ya timu kubwa pia barani Afrika.
Walivyocheza wanastahili pongezi, ila kufungwa ni kufungwa tu, haijalishi nini kufungwa, umefungwa tu. Hawa nao pia ni makubwa jinga ya weekend, kwa hiyo lazima tuwaeke kwenye mizania hiyo. Lakini jambo zuri ni kwamba Tanzania soka linakuwa linaenda vizuri haswa, hususan kuona Azam FC wanafanikiwa pia kuweza kusanya pointi kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Azam Singida Black Star nao pia vile vile ambao wana pointi 4 ambao wana nafasi nzuri ya kupambana na kuweza kufuzu na kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Yote hii inawezekana, ni mipango na mikakati kwa upande wa timu zote mbili. Sasa kwa upande wa hawa wakubwa mmoja ana nafasi nzuri ya kwenda kwenye hatua ya robo fainali ambao ni Young Africans. Pointi zake 4 ambazo yuko nazo, ana uwezo wa kwenda kwenye hatua ya robo fainali vizuri kabisa kama endapo akichanga karata zake na kikosi anacho, lakini pia timu ambazo zipo hapa pia zinaonekana ni timu ambazo ni ngumu, lakini Young Africans ana uwezo wa kuhakikisha kwamba anakwenda kwenye hatua ya robo fainali. Uzuri wana benchi nzuri la ufundi, kocha Pedro Goncalves aonekana ni moja kati ya kocha ambaye ana mbinu nyingi sana, na namna ambavyo alivyoingia katika mchezo dhidi ya Al Ahly hakuna alitegemea kwamba kocha angeingia katika mchezo ule kistaili ile na kumweka Pedro Pacome nje na hatimaye akawa na mpango mkakati ambao ulikuwa unaonekana ni moja kati ya kocha ambaye anaonekana ni bora na uwezo wa kuwavusha Young Africans hapa walipo na wakaenda kwenye hatua ya robo fainali kutokana na quality ambayo pia iko kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande wa Simba kidogo naomba mniache, shughuli ni nzito kweli kweli. Huyu ndio kubwa jinga zaidi la weekend hii, ambapo ukiangalia unaona kabisa wingu ni zito kabisa wao kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Huo ni ukweli, manake kwa hivi sasa wanaingia tuki waki tuki waki tuki waki. Mambo gani hayo kwenye soka? Hizi habari za tuki waki tuki waki inapaswa kuwa kwa timu ndogo, sio kwa timu kubwa kama Simba pamoja na Young Africans. Bana, shukrani sana kwa kufuatilia Gift Online TV. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye ya FIFA. Endelea kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu ili kuhakikisha kwamba unakuwa kwanza kupata zile taarifa za kimichezo.